Ndugu mwandishi wa habari, mimi naitwa Mansoor Shanif Jamal, ni mbunge wa jimbo la Kwimba. Hotuba ya waziri mkuu ya jana imenifurahisha sana kwa sababu nyingi, tunaomba niseme machache. La kwanza ni kwamba hotuba ni ya kwanza ambayo inatolewa na rais wa awamu ya sita ambaye Mama Samia Suluhu Hassan ndio rais wetu wa sasa hivi, na hii hotuba ni ya kwanza ya jinsi serikali yake itavyofanya kazi ya maendeleo kwa wananchi wa Tanzania. Naomba niseme tu kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu jana kwenye hotuba yake amesema kitu muhimu sana, ni kwamba kazi inaendelea. Mambo yote, miradi zote ambazo zilianzwa na awamu ya tano zote zitaendelea na zote zitakamilika ndani ya muda uliopangwa. Mfano, amesema kwenye bwawa la Julius Nyerere, amesema tumeshalipa trilioni 2. Mwaka huu Novemba maji yataanza kuingia, kwa hiyo inategemea mradi ule utakamilika ndani ya muda wake. Pia mradi wa reli ya kati standard gauge nayo inaendelea ndani ya muda wake, fedha zinaendelea kulipwa. Miradi zote za kitaifa za kimkakati zinaendelea. Daraja ya Busisi nayo inaendelea kwa utaratibu ilivyopangwa na ratiba ilivyopangwa. Kwa mimi nampongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tumeenzi mambo yote ambayo Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli alituachia, tunaendelea kuzimaliza. Hatujabadilisha utaratibu, tuko vile vile tulivyoanza awamu ya tano na awamu ya sita inaelekea pale pale. Pia nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya sita, kwa mwanzo wake mzuri sana. Nimependezwa sana na hotuba yake aliyotoa wakati anawaapisha mawaziri. Alikuwa ametoa hotuba zaidi ya dakika 87, ametoa hotuba, ametoa maelekezo kwa kila wizara. Kwa kweli mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan amejipanga. Sisi wananchi wa jimbo la Kwimba tuna imani naye sana, tunategemea mambo makubwa. Sisi pia tunampongeza sana kwa kuapishwa kwa rais wa awamu ya sita. Wananchi wa Kwimba pia tunashukuru sana kwa serikali yetu. Tumekuwa na mafanikio makubwa hasa kwenye elimu bila malipo. Watoto wetu wanasoma bila kulipa malipo mpaka form 4. Watoto wengi sasa hivi wanapata elimu hiyo, tunashukuru sana. Madarasa zetu, elimu yetu imeboreka. Madarasani siku hizi kuna walimu wengi wa kutosha, tunashukuru. Tukienda kwenye afya pia tuna mafanikio makubwa, na pia waziri mkuu kwenye hotuba yake tumejipanga vizuri sana, tunampongeza sana serikali, wamejipanga vizuri kuleta maendeleo. Tuna imani kwamba kwenye maendeleo yatayoletwa kwenye nchi yetu, na sisi wananchi wa jimbo la Kwimba tutapata maendeleo. Tunamshukuru sana, asanteni sana.